Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, na leo katika kampuni zetu za Mwananchi Communications Limited tumekuwa na ugeni mkubwa. Ugeni huu ni kutoka kwa watu wa bodi ya mkopo nchini Tanzania. Wamekuja kuongea na sisi kama kampuni ya Mwananchi Communications Limited tupate kujua nini kiliendelea. Mimi ni Dietricha Pamba.
Tunafungua msimu mpya wa kusajili wapataji wa mikopo wengine wapya. Na karibuni tumekamilisha sasa zoezi la waombaji. Wameomba 87,666. Hizi ndio application ambazo tumezipokea kwa mwaka huu, waliomaliza form 6 mwaka huu, mwaka jana na miaka mingine, pamoja na waliomaliza diploma. Kwa sababu miongoni mwa hao wakiomba sasa wale ambao wanapata admission, kwa hiyo hawa ni subject to admission into various universities. Kwa hiyo universities kishawapa admission, tukapata ile admission list, kwa hiyo wale sasa ndio tunawachambua, tunawapangia mikopo. Kwa mara nyingi wana idadi inapungua. Katika hawa kuna wengine ambao watapata admission, wengine watabadilisha mawazo. Lakini of interest kama sehemu ya process ni kwamba, na hii tumejifunza katika miaka michache iliyopita, wanafunzi wetu kwa mfano unaona katika 87,000 waombaji karibu 5,600 walikosea. Basically wanaomba wanakosea. Sasa unaweza kukuta mtu ana sifa ya mkopo lakini amekosea. Kwa hiyo tukasema tutoe nafasi ya kufanya masahihisho. Kwa hiyo tutakuwa na wiki mbili ambazo tunawaruhusu kama hao 5,000 awali kurekebisha makosa yao. Mwingine hakuweka signature, mwingine hakuthibitisha nyaraka yake, mwingine kuna kitu hakiko sawa sawa. Tunachotaka ni kwamba wale wote ambao watapata admission, na kama wakipata admission wasikose nafasi ya kupata mkopo. Lakini kwa maana ya timetable yetu ni kwamba tumepanga kwamba inapofika kabla ya tarehe 15 mwezi wa 10 Oktoba, tuwe miongoni mwa hao watakaokuwa wamepata admission, wanaopata mikopo mipya wamechaguliwa, wamepangiwa mikopo yao na pesa yao imekwenda vyuoni. Na emphasis kubwa ni kwamba by that tarehe 15 pesa ya wale waliopata mikopo mipya na ya zamani imepangwa na imepelekwa vyuoni. Na kusema kweli tumeweza kuifanya hii kwa miaka miwili mitatu sasa au wanne, kwa sababu kuna uhakika wa pesa, kwa sababu tutazungumza pesa zinazokusanywa zimeongezeka na pesa inapatikana mapema, na kwa hiyo ukiweza kufanya preparations na kupeleka pesa mapema inawapa nafasi sasa wanafunzi wanapoingia tu vyuoni, wakimaliza initial registration wanaingia katika kusoma.
Hiyo itakuwa kama 3 weeks kabla hujafunguliwa.
Kwa hiyo na target ni kwamba vyuo vingi vinafunguliwa November, early November. Kwa hiyo mikopo iende as early as 2 weeks before vyuo havijafunguliwa. Tumefanya mwaka juzi, tumefanya mwaka jana na mwaka huu bado tunaweza kufanya. Na tuna hakika kwamba in the next week vyuo vikuu vitakamilisha utaratibu wa admissions na vyuo vikuu na TCU, wakishakamilisha vyuo vikuu na TCU akapitia, then akaivet, ikishapatikana ile tunaanza sisi kutoa mikopo. Kwa hiyo na idadi ya walioomba imeongezeka sasa ukilinganisha na mwaka jana kidogo, lakini tutaipata zaidi tukishakuwa tumepata admission list. Lakini most importantly kwamba angalau kwa sababu unaweza kualika watu waombe mikopo wakakosa. Sasa waombaji wamepatikana. Kwa hiyo baada ya kupata hii tunafikiri kwamba ni hatua kubwa zaidi. Kwa bajeti iliyopitishwa mwaka huu ya bilioni 450 ambayo imeongezeka, mwaka wa fedha uliotangulia ilikuwa ni bilioni 427. Kwa hiyo this current financial year budget iliyokuwa approved in 450, 450 kwa ajili ya kupanga mikopo. Kwa hiyo tuna hakika kwamba moja, itaongeza idadi ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza watakaopata mikopo. Initially tunakadiria kwamba hawatopungua 45,000. Mwaka jana walikuwa 41,000, wale ni wa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo mwaka huu hawatopungua 45,000 ambao watachanganya na wale wanaoendelea kwa ajili ya kupata mikopo. Kwa trend ya mwaka jana, mwaka wa kwanza waliopata mikopo walikuwa ni asilimia 73 ya wanafunzi wote waliofanyiwa admission ambao walikuwa na clear admission 57,000. Kwa hiyo first year waliopata mikopo walikuwa ni 73%, ambayo hii sasa nayo pia ni trend ambayo imekuwa inaongezeka kutoka 28,000, 28,000 the other year,
23.
23, alafu 33 the following year 2017, 41 this last year, and then 45 into this year.
Kwa hiyo unaweza kuona ile trend ni ya kugrow. Na basically kwa nini hii ina grow pia ni kwamba ni kwa sababu pia unajua kutrain na kufinance ni function ya kumeet demand kwenye market ya wale watakaohitaji. Kwa hiyo naona effort ya serikali pia ni kujaribu kwa kiasi kikubwa kuongeza namba wanaopata mikopo, kwa maana kwamba una translate ya wale wanao graduate ili kufidia gap au kumeet mahitaji ya wale ambao wataingia kwenye soko na kufanya kazi. Hasa hiyo ndio nia. Na hata kwenye strategy yetu tumejaribu kuestimate kwamba kama serikali ita finance at least 60% ya wanafunzi wanao graduate from 6 na kwenda kwenye vyuo, what does that mean in terms of watu wanaoingia katika soko? Sasa tunaisema kwa sababu yani ukitizama broadly, kufinance sio tu kutoa pesa. Kufinance ni kuandaa watendakazi, human capital wanaotakiwa kuwa huku mtaani. Ndio maana pia tukija inapofika kuwadai huwa tunakuwa wachungu sana, hatuna msamiati mwingine kwa sababu sasa ukishasoma lazima sasa urudishe ili ziweze kusomesha watu wengine. Na hii ya kuongeza idadi kwa kiasi kikubwa zaidi imechangiwa na kuongezeka kwa marejesho. 2015-16 annual collections ilikuwa ni bilioni 28. Mwaka uliofuata 16-17, 16-17 bilioni 116, 17-18 bilioni 182, mwaka 18-19 ulioisha 184, na projections za mwaka huu, makadirio ya mwaka huu 19-20 ni bilioni 220. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo pesa inayorudi inazidi kuongezeka zaidi, na mpaka mwaka jana hii pesa 180 iliyorudi ilikuwa ni sawasawa na 60%, yeah? 60% ya pesa inayotumika kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo kiasi fulani unaona kwamba bado kuna umuhimu wa kukusanya zaidi, kwa sababu ile inayokusanywa peke yake haijafikia asilimia 100. Automation ambazo tumefanya na kuimprove system zetu zimetusaidia sana. Kwa mfano mwaka huu mwanzoni tumeweza kukamilisha awamu ya kwanza ya program yetu ya reengineering automation. Sasa tunaweza watu wetu wanaweza wakalipa mikopo kwa simu, ambayo ni hatua kubwa sana, kwa sababu katika mirejesho watu walikuwa wanapata usumbufu kwenda benki kulipa, lakini baada ya kwanza kulipa kwa simu imetupa hiyo hatua. Na soon again tutakamilisha phase nyingine ya pili ambapo watu wataweza kuona real time balance zao, akilipa anaona balance kama unavyonunua umeme au unavyolipia huduma nyingine, ambayo tunadhani kwamba ile pia nayo itapunguzia watu, itawapa motisha mkubwa sana wa kulipa na kurejesha. Na tunapomaliza phase hii tunayofanya pia tutakuwa tumeweza kujilinki na infrastructure mbalimbali na taasisi mbalimbali ambazo zitawarahisishia watu kuweza kurejesha mikopo yao.
Hadi hapo mimi sina cha ziada. Ulikuwa na mimi Detrisha Pamba. Uendelee kufuatilia channel zetu za MCL Digital ili uzidi kuhabarika na kuelimika zaidi.
Subscribe MCL Digital.